Ana gari hata moja ambaye thamani yake bilioni 1.5 pale alipo?
Eh?
Ana gari au alishawahi kwenda akaunti akaitoa bilioni 1.5 akatuletea gari hapa Tanzania? Tulia. Msitaki kufungana data hapa. Hana hela. Watoto wa Bakhresa ndo wana pesa, wana mindinga. Diamond hawezi kuota mandinga wanaoendesha watoto wa Bakhresa. Huwezi kushindana dunia. Huna ndoto ya kuwaza uwe tajiri namba moja duniani na haitokuja kutokea hiyo ndoto. Labda hiyo ndoto umeoteshwa na Zuchu. Hapo sawa. Lakini huwezi leo hii kutuambia wewe unaota kuwa tajiri namba moja duniani. Sio kweli na haina ukweli wa aina yoyote. Kwa sababu gani? Kama Burna Boy anaweza kupiga show fence bilioni 2 bilioni 3 kwa usiku mmoja. Yeye ameshawahi kupiga show hata bilioni 1, hata bilioni 1. Ameshaota huko Marekani kupiga show milioni 500.
Eh?
Ameshawahi kuota kwenda kupiga show kwenye nchi zilizoendelea akapata milioni 500. Eh? Burna Boy alijaza uwanja ule wa Marekani siku hizo tatu, wazungu wamekesha pale, aliingiza bilioni 8.7 siku hizo, bilioni 8.5 na point 7. Burna Boy huyo. Burna Boy amekataa kwenda kupiga show nchi za Kiarabu za kifalme, nilishakwambia amekataa bilioni 11. Bilioni sio milioni 11, B B B B B bilioni 11 kwa sababu tu asiende na kilevi cha nini?
Ya kile kilevi kile cha nani? Ya.
Timu ile.
Simba la Masimba Dangote, we zombi, haujui.
Bwana, nadhani umeona kauli ama tambo za Diamond kwamba ndoto yake ni kuja kuwa tajiri namba moja duniani, lakini pia taifa la Tanzania one day litajivunia kumtoa tajiri namba moja duniani.
Kama mziki umemshindwa kuna vitu vingi vya kuvifanya, lakini sio drama drama ambazo anazitengeneza sasa hivi. Eti mimi ndoto zangu kuwa msanii, kuwa tajiri mkubwa duniani. Ni uongo, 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 uongo uliopitiliza. Unataka kupata dhambi za nini ndugu yangu? Pesa aliyokuwa nayo inamtosha kula yeye na kina Tiffah na kina Nillan. Inatosha. Alichokiwaza kipindi hicho yuko Kariakoo na uza mtumba. Allah amempa. Ila asiwaze huo ujinga na uwaza yeye.
Kwani kusema kwamba ndoto zangu ni kuwa tajiri namba moja duniani ni
Unawaza vitu vya kitoto. Wewe ushaona ndoto ya mtu inatangazwa kwenye media? Toka wote kwenye maisha yako, toka wote ndevu, toka wote yani toka upate akili mpaka sasa hivi. Umeshamwona mtu amekaa kwenye media anazungumzia ndoto yake ya baadaye? Ushamwona tajiri anaongea hivyo vitu? Ndoto inazungumziwa na mtu wa hali ya chini ambaye leo hii hana sehemu ya kulala, hana kitanda. Anamwomba Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, naomba maisha yangu yawe mazuri, nipatie hiki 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 na hiki. Tajiri umeshamsikia na ndoto hizo za kitoto? Lorries lorries ile pale. Wewe unataka kuwa tajiri namba moja, Rolls Royce yenyewe umenunua Dubai hapo fake. Kilomita 5000.
ndio mwanamuziki mwenye mandinga makali Bongo.
Sio kweli? Yaani unavyotuambia mimi nina gari kali, ipi?
Gari zake uzioni?
Zipi? Ni gari ipi ambayo wewe akikupita nayo yule mwamba wewe unashtuka? Yaani kuna mtu ukimappreciate bana, da kweli mwamba huyu. Wa love. Davido mwaka jana alinunua Rolls Royce.
Davido.
Pua ya mbwa, no, Burna Boy, pua ya mbwa hivi nyekundu aliposti, si uliona?
Rolls Royce.
Yes, si uliona? Kilomita 0. Sawa. Imekuja na jeti kutoka mbele. Umenyelewa sijui? Si unanielewa? Kilomita 0. Mwaka huu kamnunulia mama yake Bugatti Burna Boy mwezi uliopita hapo. Mama yake bana anatoa toa ya nini? Yale manaloni ndani. Plate number anawekewa pale pale. Umenyelewa? Mimi ukiniambia wewe umenunua Bugatti, umenunua Rolls Royce Burna Boy, appreciate inakuja. Sawa. Wizkid mwaka juzi, si ndio bana? Alinunua magari sijui 9 sijui 8. Magari ya kifahari ambayo Mwambino hata moja hana uwezo wa kununua. Sawa, Mwamba akaatia kwenye jeti kutoka Ulaya, yamekuja Nigeria. Yeye anaweza Mwambino ya mambo ndugu yangu. Yaani kuna vitu Mwambino asijitie mchanga kwenye macho yake. Kwa sababu muda mwingine anajitia mchanga mwenyewe. Huwezi kushindana na wa Nigeria. Huwezi kushindana na dunia. Huna ndoto ya kuwaza uwe tajiri namba moja duniani na haitokuja kutokea hiyo ndoto. Labda hiyo ndoto umeoteshwa na Zuchu. Hapo sawa. Lakini huwezi leo hii kutuambia wewe unaota kuwa tajiri namba moja duniani. Sio kweli na haina ukweli wa aina yoyote. Kwa sababu gani? Kama Burna Boy anaweza kupiga show fence bilioni 2 bilioni 3 kwa usiku mmoja. Yeye ameshawahi kupiga show hata bilioni 1, hata bilioni 1. Ameshaota huko Marekani kupiga show milioni 500.
Eh?
Ameshawahi kuota kwenda kupiga show kwenye nchi zilizoendelea akapata milioni 500. Eh? Burna Boy alijaza uwanja ule wa Marekani siku hizo tatu, wazungu wamekesha pale, aliingiza bilioni 8.7 siku hizo, bilioni 8.5 Na point 7. Burna Boy huyo. Burna Boy amekataa kwenda kupiga show nchi za Kiarabu za kifalme, nilishakwambia amekataa bilioni 11. Bilioni sio milioni 11, B B B B B bilioni 11 kwa sababu tu asiende na kilevi cha nini?
Ya kile kilevi kile cha nani ya.
Timu ile. Au sio bana?
Booster.
Lakini Mwamba akamwambia hichi ndicho ambacho mimi kimenitoa kwenye umaskini, hichi ndicho ambacho mimi kimenipush, hichi ndicho ambacho mimi mpaka nyinyi mmeniona kwa sababu ya hichi kijiti. Kwa bila kijiti sifiki kwa mtafuteni mwingine haje kupiga show.
Lakini kumekuwa na maneno mengi kwamba meneja Dingano umekuwa ukipinga harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii imekaaje kwako? Ni kweli kwamba meneja Dingano muda mwingi umekuwa ukipinga harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz?
Napinga uongo wake, napinga vitu vya ajabu ajabu kutoka kwake, napinga drama ambazo hazina mbele wala nyuma, napinga vitu ambavyo vinamshushia brand yeye mwenyewe siku hadi siku. Alikiba alishamwambia Sadala, ulichokuwa nacho kinatosha. Kama hela kuku unayo, hela kubadilisha samaki unayo, hela kubadilisha magari unayo. Acha kujilinganisha na hao watu wa Nigeria. Hao watu hatuwafikii hata robo. P Diddy asemaje? Jay-Z asemaje? Ambaye anamiliki mkwanja kuliko msanii yote duniani. Jay-Z asemaje yeye? Kama wana jambo lao la Wasafi Festival, mbona kuna kauli nyingi za kuambia watu wakawaelewa? Sawa? Yaani hata wale watu jana aliposema nataka kuwa bilionea tajiri namba 1 duniani, mule ndani kuanzia waandishi mpaka ndugu zake wamemcheka. Ndugu yetu kala nini tena? Yaani si au kala nini? Kuna pombe moja hivi walikuwa wanakunywaga Chidi Benz inaitwaje ile?
Hiyo hiyo.
Kuna pombe moja hivi nimesahau kitambo sana hiyo. Kichupa kidogo tu 20,000 kile. Ukigonga hicho baba unaweza kumtukana hata mama yako. Ndio ilitokea jana. Kwa hiyo mimi naomba tu wasanii wakiwa na waandishi, si ndio bana? Wawe na sentensi za kuzungumza kwa waandishi. Tukiconvert vitu anavyomiliki, si ndio? Hata B10 havichukui.
Mali anazomiliki.
Kwa sababu si za kwake. Kitaa elimu sasa hivi ishakuwa. Kama alijua wakati anaanza mziki watu walikuwa hawajielewi, sasa hivi watu wanajielewa. Wanajua uongo, wanajua ukweli, wanajua matusi. Maskini ya Mungu sasa hivi mtandawazi. Huu mtandao ndio uko wazi kabisa. Ukiongea uongo watu tunaingia huko. Ukiingia huko sisi tunaingilia huko. Sawa bana? Mimi ninachokitaka mimi kwa Mwambino ni hicho kimoja. Ana gari hata moja ambaye thamani yake bilioni 1.5 pale alipo. Ana gari au alishawahi kwenda account akaitoa bilioni 1.5 akatuletea gari hapa Tanzania. Tulia. Rolls Royce amesema amenunua milioni 700, sawa? Amechajiwa kodi bilioni 1. Aliongea mwenyewe, sio mimi na wala sio wewe PTV. Mimi ninapenda kunukuu sana mdogo wangu, ninaweka vitu kichwani vya miaka 1999 ninavyo hapa kichwani. Alinukuu mwenyewe kwamba kodi ya TZ iko juu, yeye kama Mtanzania apunguziwe kulipa kodi kwa sababu anafanya biashara nyingi. Aliongea yeye. Watu wakamuuliza kama kodi gani umechajiwa kubwa, akasema alivyoagiza Rolls Royce, sawa, na yale maskalade sijui yale, sawa bana, yalipofika bandarini, mwandishi akamuuliza Rolls Royce umenunua bei gani? Akamwambia nimenunua milioni 700. Askalade akasema amenunua milioni 500, si ndio bana? Sasa wewe unataka kodi uchajiwe bei gani? Na si umeongea mwenyewe una hela? Si umeongea unalipa kwa sekunde? Si umesema unalipa kwa masaa? Chala anagonga hodi tu nga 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 bana, changu. Wewe unalipa kwa sekunde? Utawaambia nini? Kwa hiyo kama ana helikopta tu, sio ndege, ndege alishindwa kununua. Kama ana helikopta tu hata ya B2 atuonyeshe. Au hata siku tumesema leo Mwambino amekodi ndege, ametoka zake Tanzania ameenda France kula bata na akina Zuchu na familia yake, atuonyeshe. PTV kuna vitu tunatakiwa uwaongope watoto wadogo. Sisi sasa hivi tumeshakuwa na watoto wa sasa hivi, hata watoto wetu hao, nyimbo moja tu ananakili kuimba yote. Maana yake ameshapevuka kiakili, huwezi kumuongopea kitu. Sawa? Sasa Mwambino anajaribu sisi kutufunga akili. Alisema atanunua ndege, ndege ilikopepea. Amesema ametepeliwa. Hamna ndege ya B3 hapa. Hamna ndege ya B3. Rolls Royce ya B3 ipo, Bugatti ipo. Sio mwewe. Sawa? Akasema ametapeliwa. Mwenyewe sijui. Akawachafua mashirika ya ndege ya Ulaya. Hamna shirika la ndege wewe wakakutapeli hela hata siku moja, kwa sababu PTV unavyoagiza ndege kutoka labda Japani ije Tanzania, kumbuka serikali yako inajua PTV ananunua ndege. Sasa unatapeliwa vipi wewe? Yaani mama Kizimkazi anajua kabisa Mwambino ameagiza ndege, anajua na ripoti atapewa tu.
Lakini kwenye muziki unamuonaje Diamond?
Sasa ndo nakuja sasa. Kabla ya kuwa tajiri, kuwa tu mwanamuziki tajiri Afrika Mashariki na Kati hawezi kuwa. Yaani achana na utajiri.
Kuwa tu mwanamuziki Afrika Mashariki na Kati hapa kwa pesa, hana hiyo pesa. Chameleone anayo. Na nitaongea kwa shift. Kwa nini nakwambia Chameleone ana pesa? Chameleone anahesabu pesa kwa plate. Diamond anahesabu pesa benki. Ni vitu viwili tofauti. Upo, usicheke. Na fans anisikilize. Chameleone anahesabu pesa. Chameleone anahesabu pesa na plate. Kumiliki plate maana yake serikali lazima ikupe hati miliki. Kumiliki plate maana yake wewe huwezi kuhesabu pesa na mikono, pesa ziko nyingi chumbani. Unaleta wafanyakazi wale wa benki au wa benki tofauti tofauti, wanakuja wakishamaliza shughuli zao wanakuja kukusaidia. Huyo ndo Chameleone.
Jose.
Chameleone anaagiza gari kutoka Japani ya mwanawe achongewe. Upo PTV? Maana nyinyi mnasema naongea sana, mimi nawapa data sasa. Yule pesa chini, gari ya mtoto wa Chameleone imetengenezwa mwaka gani na aliagizia wapi? Magari yanayomiliki Chameleone pale aliyokaa pale ndani pale ni kilomita 0, anaagizia nje. Aagizia Afrika. Sikiliza. Narudia tena. Chameleone alichongesha gari Japani kumchongeshea mwanawe gari ya kitoto. Kwenye msafara naye ipo anatia mafuta vile vile. Anayebisha agugu aone. Chameleone magari yake anayonunua yale yote, sawa bana, thamani yake B kwenda mbele. Mara mwisho alinunua hapa Benz, alinunua hapa Range hapa. Boda boda akaifanyaje? Si unakumbuka alimtia viboko?
Boda boda alikwaruza kidogo.
Lori za kuikwaruza utapigwa viboko ile. Lile pale guta lile la Diamond lile pale pale. Ukiligonga utapelekwa wapi? Yule mwamba anamiliki gari, anamiliki nyumba kwenye ufukwe. Chameleone. Nyumba yake na thamani ya B 3.5.
Jose Chameleone.
Yes, nakwambia. Mtanyona chizi, gugeni. Mtanyona chizi kwa sababu jamaa yuko juu kwenye kupiga piga kelele, mwenzao anafanya maisha kula sasa hivi haimbi muziki. Sawa? Chameleone ana wafanyakazi zaidi ya 34 ndani. PTV, nisikize kwa makini, muguge hiyo muone. Chameleone ana kampuni Ujerumani. No, Japani. Ndio maana atajeuri kufanyaje? Kuchongesha magari kule. Chameleone ana kampuni Marekani. Umeelewa sijui?
Ni ya nini hiyo?
Eh? Kwani tunavyosema kampuni za biashara? Hawataka nitangaze biashara za watu hapa? Eh? Achana yote, jumba tu analokaa, kumiliki nyumba Uganda ya kwako ni kama kumiliki jumba Oysterbay. Kumiliki nyumba Kenya kama kumiliki nyumba Oysterbay, ndugu yangu. Sio kitu kidogo ndugu yangu. Hao ni watu ambao walishajipandikia mizizi. Na kwa nini Chameleone ana pesa? Ndio nakuja sasa. Chameleone na mdogo wake wamezikuta. Baba na shilingi, mama na shilingi. Baba hawa kutaka waimbe muziki, ndio maana Chameleone aliondoka Uganda akaja kuishi Tanzania. Muziki Chameleone ameanzia Tanzania, wewe unajua?
Alianza Tanzania Chameleone.
Baba yake Chameleone ana pesa, alafu mcha Mungu. Mama yake ana pesa, alafu mcha Mungu kama Davido. Lakini Chameleone alivyoanza kuimba muziki, nyumbani kwao mambo akawa mengi. Chameleone amekuja kuimba muziki Tanzania. Aliondoka Uganda kuja kuanza maisha hapa.
Kite kite kite.
Umeelewa sijui? Jamila analia, analia. Kitambo hicho ajitafuta. Hawa wapo hawa tunawazungumzia hapa sasa hivi wanasema mimi tajiri namba 1 duniani. Chameleone ndio mtu wa kwanza kwenda kupiga show Ulaya, bouncer wake ni Tyson. Sio hujui? Fuatilia hiyo. Unakumbuka Chameleone alidondoka gorofa ya kwanza mpaka chini akapona? Msitaki kufungana data hapa. Hana hela. Watoto wa Bakhresa ndo wana pesa, wana mindinga. Diamond hawezi kuota mandinga wanaoendesha watoto wa Bakhresa. Magari ya watoto wa Bakhresa service haipigwi TZ ndugu yangu. Dogo hakukaa kwenye media akasema mimi nina hela, baba ana hela. No. Wewe una pesa zako za kuku, una pesa zako za samaki, si ndio bana? Unawavunjia watu heshima kwamba una pesa, yani kwamba unataka kuwa tajiri dunia mzima. Nyinyi, nyie. Hebu Alikiba uko wapi? Hebu mfundishe tena maisha mdogo wako. Maana mara ya kwanza ulimwambia sadaka pesa zako ulizokuwa nazo zinatosha. Aache kuwafunga watu akili. Pesa sio kama macho, ukifanya unaona chochote kile. Sio hivyo. Na kama ameota hiyo ndoto, aifute. Kama ameota hiyo ndoto, aifute. Maana asije yani tusije tukampoteza kabisa kwenye game ya muziki. Kwa sababu kuna ndoto zingine ujue hata malaika hataki uziote. Upo. Umeelewa sijui? Ila shetani atakwambia ziote. Lakini mwisho wa siku Diamond umetupiga KO. Huwezi kuwa tajiri namba 1 duniani. Kwanza kwa nini amewahi duniani?
Kwa nini hajaongelea Tanzania kwanza, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, akashindana kina Davido kule, kina Wizkid na watu wengine ili ndo afike huko? Kwa nini yeye amepita njia shortcut?
Ni shortcut.
Hii shortcut kama umepewa gawanya, dolomboa, wewe umeweka jibu umepita hivi. Mwalimu anakuambia sawa, jibu ili sawa. Umepataje ile jibu? Shughuli iko hapo. Kuitoa namba chini mpaka juu. Gawanya hiyo. Mbona Mwambino amepiga shortcut sana hii kitu? Haitakiwa apite njia sahihi. Wapi huko? Mbona mbali sana? Mbali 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 mno. Nikwambie kitu. Wamesema wanaanza matamasha yao. Si ndio? Sasa huu ndio ulikuwa upepo wa kuwa tajiri namba 1 duniani. Na hawa jamaa kila wakianzisha jambo wanakuja na lao. Wamemchukua na Angela.
Simba la Masimba Dangote, we zombi, haujui.